Tukielekea upande ule mwingine wa chama cha ODM, bado pale ndani mambo yanazidi kunoga pale katika chama cha ODM.
I think we saw the sister to the late Raila Odinga, that is Ruth Odinga, akisema ya kwamba mimi I'm not team one term nor team two term.
Mhm. Yuko hapo katikati tu.
I think he stands with the Odinga family where he's nikimnukuu ni kwamba alisema, "We are a family that has remained united and the unity is not about to die anytime soon."
Mhm. Bila shaka.
So I think that she was just clarifying with what speculations ambazo zimekuwa from Winnie Odinga's visit in Kibra.
Mhm.
Now she says the Odinga family remains united. What we are just doing, we are just airing our different political opinions. But with time, we believe that will be solved.
Alizungumza pia akasema kwamba yale mambo ambayo mnayaona pale kwenye chama cha ODM, wale watu ambao wanatofautiana pale kimatamshi ama maneno ambayo wanazungumza pale kwenye public yalikuwepo hata kabla ya baba Raila Amolo Odinga hayati mwenda zake kuweza kuiaga dunia, na akasema those issues we are still there in the party. Kwa hivyo sasa hivi mnavyoviona bado msiblame Oburu Odinga ati kana kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Na alizungumza pia akasema akasuta chama kile cha ODM pia kwa sababu ya kusema kwamba atakuwa anaenda kwenye coalition na chama cha UDA mapema. Akasema cha muhimu kwanza, let's focus with the implementation of the 10 point agenda ambayo ilikuwa pale kwenye NADCO committee ambao walikubaliana NADCO report, alafu baadaye ndio tuweze kama chama cha ODM ndio tuweze kuungana na chama cha UDA iwapo basi watakuwa wametimiza ile 10 point agenda.